أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumo katika aya ya 9 ya suratu Taha. Aya hii tulizungumzia jana kama utangulizi, kwa sababu ni mwanzo wa kisa cha Nabii Musa alayhi salam. Lakini kama tulivyosema jana, kisa hiki kinaanzia tangu Nabii Musa alayhi salam kupewa utume, na tukasema kwamba masimulizi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume na kwetu sisi ni ili atupe picha ya maisha ya jamii mbalimbali zilizopita na namna ambavyo wale mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walivyokabiliana na madhalim na wapinzani wa haki, yale yaliyowasibu, lakini hatimaye namna walivyofaulu. Hii ina maana ya kwamba ni kumliwaza Bwana Mtume, ni kumpa moyo Bwana Mtume, lakini na kila mwenye harakati za ukombozi wa binadamu, kila mwenye kupigania jambo la kheri katika jamii yake, kumpa matumaini kwamba hivi ni vikwazo vya kawaida na njia hiyo yeye si wa kwanza kupita, bali wamepita kabla yake wengi na hatimaye walifaulu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile anamwambia Mtume, qul ma kunta bid'an min ar-rusuli, sema wewe kwa hakika sikuwa wa kwanza katika mitume kupitia misukosuko hii na changamoto hizi. Hili ni jambo la kawaida kwa mitume, ni jambo la kawaida kwa kila anayepigania haki na ukombozi wa binadamu. Kwa hivyo changamoto za lazima, lakini la msingi ni kuzishinda. Kwa hivyo sura hii katika eneo hili kuanzia aya 9 kiasi aya 80 hivi zinazungumza kuhusu Nabii Musa alayhi salam Na tutakachokiona kwanza kuzungumzia mwanzo wa utume wake, lakini vile vile kuzungumzia kutangaza kwa dini alikokufanya Haruna na ndugu yake Musa kwa Firaun, namna walivyoitangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile changamoto walioipata kwa wachawi. La tatu tunaliona baada ya kuangamizwa Firaun, kilichotokea ni safari ya Bani Israil pamoja na Musa kuelekea katika ardhi walioahidiwa. Safari yao sasa ya kuhama kutoka katika mji wa Misri, na sasa ukombozi umetimia, wanaelekea katika ardhi walioahidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile mwisho ni kuona changamoto alizozipata Musa kwa watu wake. Sasa si kwa Firauni na Makibti, sasa ni kwa watu wake ambao yeye alifanya jitihada kubwa ili aweze kuwakomboa. Mwenyezi Mungu anasema, wa hal ataka hadithu Musa, we Muhammad na kila anayesikiliza Qur'an, je, imekufikia wewe hadithi ya Musa? Tukasema huu ni uslubu tashwiqi, ni utaratibu fulani wa kilugha wa kumtia yule msikilizaji shauku ya kusikiliza hizo habari. Na tukasema hili limo katika lugha zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua fika kwamba Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hawezi kuwa na habari yoyote bila yeye kumpa taarifa, hasa katika haya mambo ya ghaib. Anafahamu hilo. Kwa hivyo sosi ya taarifa, vyanzo vya taarifa za matukio ya mitume ni Mungu. Kwa hivyo Mungu anajua hilo. Na matukio yaliyojiri kabla ya sisi kuwepo pia huitwa katika lugha ya kiakida kwamba ni ghaib, kwa sababu hayakuwa mbele ya macho yetu ya kijiri tukayaona. Kwa hivyo hayo ni ya ghaib. Na ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa ali katika surati Ali Imran aya 44, akamwambia dhalika min amba'il ghaibi nuhihi ilaik, hizo ni katika habari za ghaib tunakufunulia wewe. Wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam, wewe hukwepo wewe pindi walipopiga kura wakarusha kalamu zao katika maji kuhakikisha ni nani atakayeshinda ili yeye amtunze Maryam. Walipopiga kura hizo, ma kunta ladaihim, hukuwa pamoja nao, idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam, pindi waliporusha kalamu zao katika maji kwamba itakayoibuka ya kwanza yule mwenye kalamu ndiye atakaye mtunza Maryam. Mwenyezi Mungu anasema wama kunta ladaihim idh yahtasimun, wala hukuwa nao pindi walipokuwa wakihasimiana juu ya suala la kumtunza na kumlea Maryam. La msingi tu ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema dhalika min amba'il ghaibi nuhihi ilaik, hizo ni katika habari za ghaib tunakufunulia wewe. Kwa hivyo kumbe habari za Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wafuasi wake na ahlul baiti pia ni za ghaibu kwetu, tumezifahamu kwa kusimuliwa. Na taarifa na habari na hadithi ya Musa alayhi salam pia ni ya ghaibu kwetu na kwa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo suali la Mungu kumuuliza mtume, hal ataka hadithu Musa, je, imekufikia wewe hadithi ya Musa? Mungu anajua kwamba haiwezi kumfikia bila yeye kumpa taarifa.
Kwa hivyo anajua fika haijamfikia, lakini alikuwa anataka tu ile shauku ya mtume na ya yule mwenye kusikiliza, ili awe makini kusikiliza masimulizi hayo na kupata mafunzo yaliyomo ndani ya masimulizi hayo. Mwenyezi Mungu anaendelea kuisimulia akisema, idh raa naran, pindi alipoona moto. Taban Mwenyezi Mungu anasema pindi alipoona moto, lakini suala la msingi ni kweli aliona moto? Alichokiona yeye alidhania moto, lakini uhalisia hakikuwa moto, isipokuwa Mwenyezi Mungu anasema idhraa naran, alipoona moto. Hapa ina maana kwamba kwa mtazamo wake ulikuwa moto. Na mara nyingi Mwenyezi Mungu hutumia lugha hizi kwa mtazamo wa kibinadamu, na yeye akalichukulia hivyo hivyo Mwenyezi Mungu. Ndipo tunapozungumza mara nyingi kuhusu kuchomoza kwa jua, kuzama kwa jua, na sehemu ambazo tukitizama tunasema jua limechomoza pale, mashariq, magharib, na tunanasibisha jua na kuchomoza na kuzama, ili hali kihalisia jua halichomozi wala halizami, bali jua liko pale pale, kwa sababu movement ya jua ni ndani ya muhimili wake, halitoki. Washamsu tajri limustaqarrin laha, kwamba jua lina kwenda mbio katika mhimili wake. Sasa Mungu hutumia lugha hizo na anatumia mara nyingi, innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, lakini binadamu hawezi kujitosheleza. Kwa kadri itakavyokuwa, binadamu hatoweza kamwe kuwa amejitosheleza. Sasa Mungu hutumia lugha hii ambayo sisi tunaitumia kwa sababu ndio rahisi kueleweka, kwa sababu mufassiruna wote wanasema Musa hakuona moto, ilikuwa ni nuru, mwangaza ambao kwa anayetizama atadhania kwamba ni moto. Na hii ni kwa sababu tafsiri za Qur'an zinasema alipofika aliukuta moto ule, kama inafaa kuitwa moto, katika mti, na mti wenyewe ni wa kijani, bali kila alivyokaribia kile kijani kilikuwa kinaendelea kuwa kibichi zaidi, kinakolea zaidi. Kwa hivyo kiuhalisia haukuwa moto, ilikuwa ni nuru, na nuru ile ilikuwa ni chambo tu, kwamba Mungu alitumia fursa hiyo kama chambo cha kumtoa Musa pale aende pale ili aweze kupata faragha naye. Wale wengine hawakujua kilichojiri baina ya Musa na Mwenyezi Mungu. Lakini pengine si faragha tu, mahala pale ilikuwa ni mahali penye baraka, pameteuliwa na Mungu. Sasa Mungu anasema idh raa naran, alipoona moto, faqala li ahlihi, akawaambia watu wake au familia yake, umkuthu, ngojeni. Na hapa inamaanisha wingi, ndio mufassiruna wakaenda kuwa hakuwa yeye na mkewe peke yake, bali yeye na mkewe na mwanaye. Wengine wakasema wanaye, kwa na mtoto zaidi ya mmoja, kwa sababu yeye kaishi miaka 10 kwa Shuaib. Wengine wakasema na mfanya kazi, tabaan wakiwa na mifugo yao. Kwa hivyo hili neno linaashiria kwamba walioambiwa ni zaidi ya mmoja, japokuwa katika lugha ya Kiarabu inajuzu pia kuwa ni yeye peke yake, bali pametumika lafdhi ya wingi ta'dhiman, kumheshimu. Na hii ni lugha ya kawaida katika lugha ya Kiarabu na hata katika baadhi ya lugha zetu za Kibantu, kutumia lugha ya wingi kwa mmoja kuonyesha heshima kwake.
Kwa hivyo ukimkuta mzee ukamwambia vipi hali zenu sasa hivi, vipi mnaendeleaje, mnajisikiaje sasa hivi, unazungumza naye mwenyewe, lakini taadhiman lahu, kumheshimu, hutumii lugha kama unazungumza na mtu mmoja. Kwa hivyo inasihi vile vile kuwa ni mke wake peke yake, lakini inasihi vile vile kuwa alikuwa na watoto pengine na mfanyakazi. La msingi kwamba si muhimu sana kujua kwamba walikuwa wangapi. Mwenyezi Mungu anasema idh raa naran, alipoona moto, faqala li ahlihim kuthu, akawaambia watu wake au familia yake, ngojeni, inni anastu naran, mimi nimeona moto. Hili neno anastu hapa makusudiwa ni kuona, lakini si mjarradi wa kuona tu, ni kule kuona kisha ukavutiwa. Kwa hivyo anastu aliona moto, lakini alivutiwa na ule moto, na ndiyo maana tamaa yake kubwa ikawa ni kuuendea, kwa sababu lao ingekuwa mujarradi wa kuona tu kisha hakuvutiwa, pengine ni kitu cha kukimbiwa. Kaona mnyama pia ni kuona. Kwa hivyo neno anastu ni kuona, lakini kulikoleta faraja na matumaini. Kwa hivyo kaona, lakini akapata faraja. Kwa nini kapata faraja? Taswira tutaiona kwamba inaonekana kwamba walikuwa wamepotea njia na kiza kinene, baridi kali, ni msimu wa baridi, na wengine wanasema na mvua pia. Sasa matumaini yake ni kwamba kama tutakavyoona katika aya zinazofuata kwamba Musa alayhi salam alipata matumaini ya kwamba tunaweza tukapata moto wa kuota, lakini vile vile pengine tukapata watu pale wanaota moto wakatusaidia kutuongoza njia, na ndivyo ilivyosemwa kwamba pia alikuwa amepotea njia. Kumbuka kwamba bwana huyu ameondoka katika mji wake, katika nchi yake ya Misri kiasi miaka 10 iliyopita, na alipotoroka pia alikuwa hajui anaenda wapi. Alipoondoka mara ya kwanza anakimbia serikali ya Firaun, pia yeye alikuwa hajui anakwenda wapi. Na Qur'ani inasema alipita tu eneo, fawajada ummatan minan nasi yasqun, kapita tu eneo akakuta kundi la watu, kuna kisima wananywesha mifugo yao maji, akaona aweke makazi pale, ndipo alipopata wenyeji. Kwa hivyo alipoondoka yeye alikuwa hafahamu anapokwenda, lakini wakati wa kurudi vile vile alipotea njia, kwa sababu alikaa huku alipokuwa kiasi miaka 10. Sasa Mungu anasema, akawaambia watu wake, ngojeni, kwa hakika mimi nimeona moto, la'alli atikum minha biqabasin, pengine nitakuleteeni kutokana na moto ule qabas. Hili neno qabas tulitamke hivyo lilivyo kwanza, kwa sababu tukiisoma Qur'ani katika aya zake mbalimbali, katika surat Al-Qasas tutaona neno lilotumika ni neno jingine, jadhwa. Kule pametumika neno jadhwa, la'alli atikum minha bikhabarin au jadhwatin minan nari la'allakum tastalun. Katika surat Al-Qasas neno lilotumika ni jadhwa, kwamba pengine nikawaleteeni jadhwa kutokana na moto ule ili mpate kuota. Lakini ukisoma katika surati Namli utaona matamshi yaliyosemwa ni saatikum minha bikhabarin, nitakuleteeni kutoka katika moto ule habari, taarifa, au atikum bishihabin qabasin, au nitakuleteeni shihab. Sasa haya maneno yana maana gani? Neno shihab lina maana ya kijinga cha moto ambacho mtu anaweza kukitumia hata kuangazia njia anapokwenda kama kuna kiza. Kwa hivyo si mujarradi wa kijinga tu, lakini kina ndimi za moto, kinaweza kumwangazia mtu. Hiki kinaitwa shihab. Ama neno jadhwa lililotumika katika surati Al-Qasas lina maana ya aljamratu, kaa la moto. Lakini neno qabas lina maana chochote utakachokitoa, taktabis minan nar, chochote utakachokitoa katika moto, sawa sawa ni shihab au ni qabas, yani ni kijinga au ni kaa, kinaitwa, au ni jadhwa, kinaitwa ni qabas. Yani chochote ambacho utakitoa sawa sawa ni kijinga cha moto au ni kaa la moto, kinaitwa qabas. Kwa hivyo kuna shihab, kijinga, jadhwa, kaa, qabas inakusanya kijinga na kaa. Sasa suali la msingi ni kwamba lipi ni lipi? Kwa nini iwe katika surati Al-Qasas maelezo ni kwamba Musa alisema kaa la moto, katika surati Taha kasema qabas, inaweza ikawa ni kaa au vile vile kijinga, lakini katika surati Namli iwe ni shihabi, ni kijinga cha moto. Je, kuna mgongano katika masimulizi haya? Hapa ukimpata mtu asiyekuwa Muislamu anayetaka kuijadili Qur'ani na kuikosoa, anaweza kujenga hoja kwamba sasa huyu Mungu wenu anayesimulia habari hizi, Musa aliyoyasema ni yapi? Alisema shihab au alisema qabas au alisema jadhwa? Sheikh Sha'arawi anasema inawezekana kabisa alisema yote, kwa sababu pengine aliyatamka zaidi ya mara moja, na hasa ilipokuwa anawashawishi wamsubiri mahala penye kiza, baridi kali, panatisha, kisha anawataka wamsubiri. Na inawezekana alilitamka zaidi ya mara moja. Si lazima iwe sentensi hii ya aya ndiyo exactly matamko ya Musa, bali yale maneno aliyoyasema alitamka kukusudia kwamba ataleta kijinga, mara nyingine akiwashawishi kwamba nitaleta kaa, tunaweza tukaota, ili iwe ni rahisi wao kumwachia aende awaache pale. Kwa hivyo hakuna hapa mgongano wowote ule. Lakini jambo ninalolihisi, wallahu aalam, na pengine hisia zangu ni sahihi, kwamba Musa hakuzungumza Kiarabu. Na kwa kuwa hakuzungumza Kiarabu, lugha zinatofautiana. Lugha inaweza ikawa ni pana zaidi kuliko nyingine. Na Mungu anapokuja kueleza kwa lugha ya Kiarabu, anaeleza kwa mujibu wa ile lugha ya awali aliyoitamka na yale makusudiwa yake. Alikusudia qabas na alikusudia jadhwa, alikusudia shihab. Na hii inawezekana kwa kiasi kikubwa, wallahu aalam, kwa sababu Qur'ani haifasiriwi kwa rai, lakini tadabbur ni jaiz katika Qur'an. Sasa inawezekana kabisa hiyo ndio makusudiwa. Sasa lugha walizotumia mitume wa Mwenyezi Mungu, Suleimani, Daud, Musa, Zakaria, Yahya, hakuna anayesema ni lugha za Kiarabu. Kwa hivyo unapokuta masimulizi fulani yametaja neno kisha pengine pametajwa lingine, huwezi ukasema ni mgongano kwamba ni lipi alilolisema, bali Mungu anawakilisha ile lugha tu kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo tunaweza kusema alikusudia qabas, na qabas yenyewe imma ni jadhwa au ni shihabi. Alikusudia kile utakachokitoa katika moto kinachowezekana kuwa ni kijinga au ni kaa. Kijinga kwa sababu kitawamurikia njia, kaa kwa sababu wanaweza kuota, la'allakum tastalun, ili mpate kuota moto katika mazingira haya ya baridi. Kwa hivyo hivyo inawezekana kabisa katika makusudiwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu anaendelea akisema falamma ataha. Kwanza kabla tujamalizia, tumalizie aya hiyo, anasema idhraa naran, alipoona moto, faqala li ahlihim kuthu, akawaambia watu wake au familia yake, ngojeni, inni anastu nara, mimi nimeona moto, kwa maana ile ya kuona tulosema, la'alli atikum minha biqabasin, pengine nikakuleteeni kutokana na moto ule kijinga cha moto au kaa la moto, kwa sababu neno qabas linakusanya yote mawili. Kisha Mwenyezi Mungu anasema au ajidu ala nari huda, au nitapata katika moto ule mwongozo. Kwa sababu mufassiruna kadhaa kama Sheikh Makarim Shirazi vile vile na Sheikh Sha'rawi na wengine wengi wamesema makusudio ya hudan, japokuwa pametumika masdar, maana yake ni hadiyan, mwenye kutupa muongozo atakayetusaidia. Kwa sababu pale pana moto lazima kutakuwa kuna watu. Kwa hivyo tukifika pale angalau tutaelekezwa, kwa sababu walikuwa vile vile wamepotea njia na ni usiku. Sasa haya ndiyo maneno aliyoyatamka. Kwengine kule, la'alli atikum minha bikhabarin au atikum minha jazman, la'alli haipo, nitakuleteeni habari. Ni kweli kusema kwamba nitapata mwongozo maana yake ni kuleta habari. Kwa hivyo kupata mwongozo ni kuleta habari. Taban kuleta kijinga au kala moto si habari, lakini kupata atakayetuongoza ni habari hiyo, kwamba njia sio huku bwana, mmekosea, ni hivi na vile na vile na vile. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema falamma ataha, pindi alipofikia ule moto, bado lugha inayozungumzwa ni ya moto. Falamma ataha, alipoufikia moto ule Musa, nudia ya Musa, aliitwa ewe Musa, kwa maana alisikia sauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuita kwa jina lake. Jenga taswira, taswira ya mazingira tuliyoyataja: kiza, baridi kali, pengine kama walivyosema baadhi ya ulama mvua. Kisha mtu uende mbali na familia yako na usikie sauti na una uhakika kwamba hakuna anayekujua katika eneo lile, wala hakuna makazi ya mtu. Kwa hivyo ni jambo kidogo linatisha, na ndio maana aya nyingine za Qur'ani zinathibitisha kwamba aliingiwa na hofu, na Mwenyezi Mungu akamwambia inni la yakhafu ladayya almursalun, mitume kwangu hawaingiwi na hofu. Kwa hivyo ni hali kibinadamu inaweza kumshtua mtu, hasa yale mazingira atakayo yakuta. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu akaendelea kusema inni ana rabbuk, hakika mimi ndiyo Mola wako mlezi. Na tukisoma mbele katika surati Taha tutaona kwamba kweli Mwenyezi Mungu alikuwa na mkono katika kumtayarisha na kumlea Musa alayhi salam. Wastana'tuka li nafsi, nilikuandaa mimi kwa ajili yangu kufanya kazi yangu. Kwa hivyo huyo Mola aliyekuandaa wewe akakupitisha katika hatari zote zile za Firaun mpaka ukafikia hapa, ndiyo huyo anayezungumza na wewe leo. Anamwambia inni ana rabbuk, mimi kwa hakika ndiye Mola wako mlezi. Fakhla'na alaik, vua viatu vyako. Innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, Hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa, yani liitwao Tuwa. Sasa hapa katika ikhla'na alayka, vua viatu vyako, kuna mjadala kwa maana ya kwamba kwa nini avue viatu vyake. Taban kuna kauli mbalimbali ambazo maulama wameziaridhi katika aya hii, kwamba moja katika kauli inayosemwa sana ni kwamba eti vile viatu alivyokuwa amevivaa vilikuwa vinatokana na ngozi ya punda ambaye hakuchinjwa kihalali. Kwa lugha nyingine vilikuwa vinatokana na ngozi najisi. Sasa na yeye yuko katika makamu ya kuzungumza na Mola wake, haikuwa inastahiki. Kwa hivyo akaambiwa vua viatu vyako. Lakini kauli nyingine ni kwamba kwa sababu pale aliposimama azungumze na Mola wake ni mahala patakatifu penye baraka, kama ambavyo aya nyingine ya Qur'ani inasema albuqatil mubaraka, kipande cha ardhi kilichobarikiwa. Na hapa almuqaddasi Tuwa, kitakatifu. Kwa hivyo mahala penyewe pana heshima, pametukuzwa, pamepewa baraka, pametakaswa na Mungu. Kwa hivyo vua viatu vyako, kama ambavyo sisi hatuwezi kuingia mahala patukufu kama msikitini na viatu. Kwa hivyo ndio sababu ya kuambiwa ikhla'na alaik. Kauli nyingine ni kwamba la, yeye alitakiwa apate baraka za mahala pale, kwa hivyo miguu yake iguse moja kwa moja ardhi, udongo ule uwe umekita, miguu yake imekita katika udongo, apate baraka. Na hii kwa hakika si dhana potofu, ni dhana sahihi, kwa sababu sisi tunaamini kuhusu baraka na Qur'ani inaamini kuwepo kwa baraka katika vitu mbalimbali na katika watu mbalimbali. Tulizungumza siku ya kwanza. Kwa hivyo mtu anaweza kupata baraka za mtume, mtume yoyote yule anaweza kupata baraka zake. Kwa hivyo Nabii Isa akisema wa ausani bisalati wazakati ma dumtu hayya, kabla ya hapo alisema kwamba waja'alani mubarakan ainama kuntum, na Mwenyezi Mungu kanifanya mimi ni mwenye kubarikiwa popote ninapokuwa. Kwa hivyo baraka za mtume utazipata vipi? Kwa kufata mafunzo na kumkaribia mtume, utapata baraka zake. Baraka za kitabu utazipata vipi? Kwa kuisoma na kufata mafunzo yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakifanya ni kitabun mubarakun, kitabu kilichobarikiwa. Nilitaka tu kutoa mulahadha huu kwamba akida ya kwamba kuna vyenye baraka na kuna kutabaruk ni kitu thabit katika Uislamu. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawla, kwamba ule msikiti mtakatifu wa Aqsa wa mbali wa Baitul Maqdis pembezoni mwake pamebarikiwa. Hivi maana yake ukienda wewe kuswali hupati baraka? Na tulisema maana ya baraka katika lugha ni athabatu wa ziada, ni kuthibitika kwa kitu kile kama ilivyothibitika vingine katika sifa zake, lakini kuna ziada unayoipata. Kwa hivyo ikiwa Mtume amesema mwezi wa Ramadhani ni shahrun mubarak, ndipo aliposema kama tulivyosema siku ya kwanza, naumukum fiha ibada, kwamba kule kulala tu kunahesabiwa ni ibada. Ni afdalul ayami, afdalul layali, afdalul shuhuri, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Kuna ziada ya thawabu, ni baraka za ile siku. Hizo ni baraka za ile siku yenyewe. Kwa huu mwezi ukifanya amali moja unalipwa zaidi kuliko miezi mingine, na hii ndiyo dhana ya baraka katika Uislamu. Sasa eneo lile lilikuwa lina baraka, limetukuzwa, limepewa heshima na Mwenyezi Mungu. Hii ni moja katika kauli.
Kauli nyingine ni kwamba kwa ajili ya unyenyekevu, kwamba inapofikia mahala mpaka viatu vyako unavivua ni ishara ya unyenyekevu. Unavua viatu, unaingia dhalili kwa miguu yako kuonyesha unyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu. Hii maana ya nne tuisikilize kidogo vizuri. Inasema kwamba maana yake ni kwamba ikhla'na alaik, maana yake ni kwamba acha familia yako, acha mke wako. Kwa maana ya kwamba Waarabu katika lugha ya Kiarabu mke vile vile huzingatiwa, yani hutumika vile vile lafdhi ya viatu kuashiria mke. Na ndipo waliposema katika taabiri za ru'ya, tafsiri za ndoto, man raa annahu labisun alayhi fa innahu yatazawwaj, kwamba mtu atakayelala akaota kwamba anavaa viatu viwili, basi maana yake ni kwamba ataoa. Sasa katika utamaduni wa lugha yao pia na alaini kwa maana ya azauji, hii imesemwa vile vile, wallahu aalam. Lakini si mbali kwamba maana kadhaa zinaingia, kwamba vua viatu vyako kwa sababu tu innaka bilwadi almuqaddasi, na Qur'ani imesema uko mahala patakatifu, katika bonde takatifu. Lakini vile vile utapata baraka, miguu yako iguse moja kwa moja ardhi. Lakini vile vile ni udhalili na unyenyekevu zaidi ukiwa mbele ya Mungu katika hali hiyo, kama vile ambavyo katika hija tunavua mavazi yetu sisi, tunabaki na mashuka mawili tu, hakuna fakhri, hakuna kujionesha, hakuna kujipamba, sote kana kwamba tumefufuliwa, tuko siku ya Kiyama. Kwa hivyo maana kadhaa zinaweza zikaingia hapo. Sasa katika hili vile vile kuna mengi mengine ambayo pengine yanafaa kujadiliwa, kwa sababu katika riwaya ambazo wanapokea wenzetu wale mabwana wa wafuasi wa Ibn Taymiyyah, ni riwaya au tuseme hadithi ambayo imo katika sunani ya Abi Daud, lakini vile vile ya Ibn Majah, na At-Tahawi anasema ni hadithun mutawatir, ina mapokezi mengi ya njia mbalimbali, hakuna nafasi ya kuikadhibisha. Na Albani, kwa mujibu wa Albani, ni hadithi sahihi inayosema khalifu lyahuda fa innahum la yusalluna fi ni'alihim wa khifafihim, wa khalifuni Mayahudi, maana yake nendeni kinyume na wao, kwa hakika hawa Mayahudi hawaswali kwa viatu vyao wala khifafihim. Khifaf min alkhuffi ni viatu pia, lakini viatu ambavyo ni vya ngozi vinavyopanda mpaka katika kongo mbili, yani vinapanda juu kidogo. Na Waarabu walikuwa wana tabia ya kuvaa viatu vya ngozi virefu vinapanda juu kidogo ya mguu. Sasa riwaya hii inasema kwamba nendeni kinyume na Mayahudi. Kwa nini? Kwa sababu wao wanaposwali hawaswali na viatu vyao wala hizo khufi, yani hivyo viatu vya ngozi, kwa sababu kuna riwaya nyingine zinazozungumza habari ya almashu bainal almashu ala alkhuffaini au ala aljawrabi. Na hivi ni vitu viwili tofauti, kupaka juu ya khuf au juu ya socks. Maana Kiswahili sijui socks tutazihitaje, ndio hizo hizo. Kwa hivyo khufi ni hivyo viatu vya ngozi, kupaka juu yake na udhu ukawa sahihi. Hili ni jaiz kwa wengine, kwetu halijawa thabit. Mtu akapaka juu ya viatu na akaswali na sala yake ikawa sahihi, kama ambavyo unaona kuna wanaopaka juu ya kofia wakichukua udhu. Sasa maana yake ni kwamba hii riwaya imejawizisha kuswali mtu na viatu, na imo zaidi ya riwaya moja, na ni sahihi kama tulivyoiona kwa mujibu wa wale wanaoamini. Ndio utakapoona hawa wachache katika Waislamu, inawezekana kabisa mtu akaingia msikitini na viatu akaswali. Na haya ni thabit kwa sababu ni kitu jaiz. Lakini kuna maswali, manake hili swala limeingia tu hapa katikati, tudokeze. Kuna maswali kadhaa kadhaa ya kuuliza kwamba ikiwa suala ni kukhalifu Mayahudi, Mayahudi wale maulama wao wanafuga ndevu. Kwa nini katika hili la ndevu watu wakhalifu? Kwa sababu ni katika sunna yao, ni katika mila yao, ni katika dasturi yao kufuga ndevu. Kisha kwa nini kuwakhalifu si kila siku? Kwa sababu Mtume kasema wakhalifuni, wao wanaingia wanaswali na viatu, bila viatu, bila khufi. Kwa maana yake nyinyi ingieni na khufi na viatu. Mbona mara nyingine mnaingia bila viatu? Bali mara nyingi. Kisha ikiwa hikma ni kweli, ukisoma maelezo yao yanaeleza kwamba kuna masharti, lazima kiwe tohara, lazima hata almashu ala alkhuffaini, ina maana kuna masharti pale, lazima vile vile viatu vya ngozi viwe tohara, viwe kadha, vimetokana na ngozi kadha. Haya masharti yamo katika fiqh yao. Lakini nini hikma ya kanzu fupi? Ikiwa suala ni kwamba mabwana wale walikuwa wakivaa nguo ndefu zikiburuza chini, pengine zikakokota na najisi, kwa nini isiwe sasa kama mtu anaweza kuvaa ndefu isiyoburuza chini ni jaiz? Na lau kama anaweza kuvaa inaoburuza lakini akahakikisha haina najisi, jambo gani linalomzuia ikiwa ni hivyo? Kisha ikiwa suala ni fakhri ya Waarabu katika kuvaa nguo ndefu na kuburuza chini, kwa hivyo hilo si jaiz. Huo ulikuwa utamaduni wao. Sisi hatuna fakhri ya mtu kuvaa nguo ndefu zikaburuza chini, na hakuna anayeburuzisha nguo, na hakuna anayekokota nguo chini ikabeba najisi. Kwa hivyo ni mambo tu nilitaka kutibua baadhi ya maswali kwa sababu ya kuiona riwaya kama hii. Sasa Musa aliambiwa vua viatu vyako, innaka bilwadil muqaddasi tuwa. Sasa hili ni bonde takatifu linaloitwa Tuwa. Katika sura nyingine limefafanuliwa zaidi. Mwenyezi Mungu aliposema nudia min shati'il wadi al-aymani, aliitwa Musa kutoka katika bonde la kulia, pembezoni mwa bonde la kulia, fil buq'atil mubaraka, katika kipande cha ardhi kilichobarikiwa, minashajara, specifically katika mti. Yani sawa sawa na wewe kusema mimi natoka Arusha, wilaya ya Arusha, mtaa wa Bondeni, nyumba namba kadhaa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema alwadi, bonde linaloitwa Tuwa, kwa hakika ile bonde ni kubwa, lakini ni wapi hasa? Fil buqatil mubaraka. Kwanza ni upande wa kulia, upande wa kulia kwake, na upande wa kulia nao ni mkubwa. Ni sehemu gani katika huo upande wa kulia? Fil buqatil mubarak, katika kipande cha ardhi kilichobarikiwa. Ni sehemu gani katika kipande hicho? Katika mti. Na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyosema katika Qur'an kwamba yeye hazungumzi na binadamu moja kwa moja. Ma kana libasharin an yukallimahu Allah illa wahyan au min warai hijabin au yursila rasula. Kwamba Mungu anapozungumza na mja hazungumzi naye moja kwa moja, lazima pawepo kizuizi. Lakini maulamai wa tafsiri ya Qur'ani wanasema sauti hakuisikia Musa kutoka eneo moja, pande zote. Manake ukisikia sauti nyuma utageuka kulia, utageukia kulia, kushoto manake ni kuashiria inatoka kule.
Lakini sauti ile ikisikika kutoka katika pande zote za eneo alizokuwa. Na sote tunaposema Mungu ni almutakallimu, mwenye kunena, haina maana ya kwamba anazungumza kwa kutumia viungo. Yakhluqu sautan, Mwenyezi Mungu anazungumza lakini si kwa kutumia viungo, kwa maana ya ulimi wake, kinywa chake, wal iyadhu billah, kwa sababu hana viwiliwili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akazungumza naye Musa na mazungumzo yanaendelea, na ndiyo maana Musa akaitwa ni Kalimullah, kwa sababu kazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anaendelea kusimulia akisema, wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, na mimi nimekuchagua wewe Musa. Fastami' lima yuha, kwa hivyo basi sikiliza yale ninayokufunulia, ninayokushushia kama wahai, yasikilize. Mimi nimekuchagua. Neno ikhtartuka, nimekuchagua, na hutumika vile vile neno istafa katika lugha ya Kiarabu, na Qur'an imetumia neno inna Allah astafa min almalaikati rusulan wa minan nasi, istafa Adama wa Nuha wa kadha. Na istafa ni kule kuchagua, lakini si mujarrad wa kuchagua tu, bali ni kukiteua kile safi baina ya vingine. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema ya'lamu haithu yaj'alu risalata, anajua wapi ataweka utume wake, anajua nani wa kumbebesha jukumu kubwa la kufikisha ujumbe wake. Akamwambia nimekuchagua. Sasa okay, mpaka hapo ulipofikia, kabla hujaendelea, hadithi ya Qabas, ya Jadwa, ya Shihab, kijinga cha moto haipo tena, na Mwenyezi Mungu wala haendelei kuzungumza habari hizo, kwa sababu kilichokwepo pale haikuwa moto. Na ndio kama tulivyosema kwamba ilikuwa kama vile kivutio tu na chambo cha kumfanya aende eneo lile. Katika hili pamesemwa maneno, kwa sababu nia yake ilikuwa ni kufuata jambo, lakini alipokwenda akapata jengine. Sasa suala ni kwamba lile jengine alolipata ni kubwa zaidi kuliko alolifuata au ni dogo zaidi? Bila shaka ni kubwa zaidi. Na ndipo ambapo tunasoma hadithi ya mmoja katika maimamu Ahlul Bait alayhi salam, na ni al-Imamu Sadiq alayhi salam. Anasema katika hadithi yake, kun lima la tarju arja minka lima tarjuhu, kuwa kwa kile usichokitarajia unakitarajia zaidi kuliko unachokitarajia. Kuwa kwa kile usichokitarajia unakitarajia zaidi kuliko unachokitarajia. Nadhani maana yake iko wazi. Kwa sababu gani? Fa inna Musa ibn Imrana kharaja liyaktabisa li ahlihi naran faraja ilayhim wa huwa rasulun nabiy. Kwa sababu Musa alayhi salam alitoka anakwenda kupata sehemu ya moto, yaktabisa, sawa sawa ni kijinga au ni kaa, akarejea ili hali ni mtume, ni nabii. Kwa hivyo hii ni kanuni ya Mungu. Sasa ni wangapi leo hii yeye alitarajia alipoajiriwa katika ile ofisi, katika kile kiwanda, anakwenda kupata kazi, lakini kule kule akapata na mke. Haya ni mambo ya kawaida, lakini lile la mke halikuwa kichwani. Kafanya kazi mwaka wa kwanza, wa pili, wamekutana kule na mfanyakazi mwenzake, kapata mke. Hili halikuwa katika matarajio yake, na pengine mkubwa kuliko alolifuata kule la kazi. Amekwenda chuoni kwenda kusoma, anajua miaka mitatu anamaliza, miaka minne anamaliza.
Lakini kamaliza kaajiriwa na chuo, kawa ni mhadhiri chuoni. Sasa hii inakufunza kwamba Mwenyezi Mungu ana mambo ya ghaib anayoyapanga kwa waja, na hadithi mbalimbali zinasema kuwa kila mara unatarajia mema kwa Mungu. Usiwe ni mtu ambaye kila mara unatarajia mambo mabaya, kwa sababu utaishi katika huzuni. Na kila unapomdhania Mungu kheri, Mungu anakufanyia la kheri zaidi. Dhana yako kwa Mungu inapokuwa nzuri. Kwa hivyo mara nyingine unakwenda unakutana na mtu hamkuwa mkijuana, mnajenga urafiki mahala ambapo ilikuwa wewe ulichokifata ni dini yako tu, ulichokifata ni elimu yako tu, lakini yule mliyejuana naye akawa ni msaada kwako katika maisha yako yote la yaumil qiyama. Lakini pale mlipokutana, mlikutana kila mmoja na malengo yake mengine kabisa, lakini akawa ni msaada kwa maisha yako na familia yako na mustakbali wako wote. Bwana, nilisoma naye yule, kisha kaniteua na mimi nikawa mkuu wa mkoa, nikawa waziri, nikawa nani. Haya mambo yako katika hali ya kawaida ya kibinadamu. Sasa hadithi hii inasema kuwa katika lile usilolitarajia unalitarajia zaidi kuliko lile lililokuwa mbele ya macho yako unalolitarajia, unaloliona. Kwa sababu mambo katika malakuti ya Mwenyezi Mungu yanapangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Musa akaambiwa, wa ana ikhtartuka, na mimi nimekuchagua, fastami' lima yuha. Tutamaliza darasa yetu ya leo kwa neno istami' lima yuha, basi sikiliza yale unayofunuliwa. Neno istami' maana yake ni sikiliza. Neno isma maana yake sikia. Na hata katika lugha ya Kiswahili tunajua tofauti ya kusikiliza na kusikia. Anayesikia anasikia, maana yake masikio hayana pazia. Masikio si kama macho. Sauti yoyote ya nje unaisikia. Sauti yoyote ambayo una shida nayo, huna shida nayo, unaihitajia, uhitaji, unaisikia. Mradi tu ina kile kiwango cha wewe kuweza kuisikia. Kwa sababu kuna sauti zilizokuwa chini sana, Mungu kayafanya masikio yako hayasikii. Kuna sauti zilizokuwa juu kali sana, pia Mungu kazuia masikio yako yasisikie. Hii ni neema na rehma ya Mwenyezi Mungu. Sayari ya dunia inazunguka na kuna sauti kubwa kubwa duniani, lakini Mungu kayaumba haya masikio hayawezi kusikia, yamewekewa mipaka na ni rehma. Lakini lau ungekuwa unasikia kila kitu, vile vile ni balaa. Mbali na kuwa ingekuwa ni fujo, hutulii wewe kichwa chako, lakini pia hata siri ungezisikia. Kwa hivyo kama jamaa wananong'ona kule, wanakusema, unasikia, unakosa usingizi. Kwa hivyo bora usijue hayo. Kwa hivyo kuna neema ya Mungu kwamba sauti za chini sana, zile dhabdhabati sautia za chini sana huzisikii, za juu sana huzisikii. Na sikio likilazimishwa sauti ya karibu ya juu kwamba usikie, basi kile wanachokiita Waswahili ngoma ya sauti inapasuka, ya sikio inapasuka. Kwa maana ya kwamba sasa sikio linapoteza uwezo wake wa kusikia tena. Na Mwenyezi Mungu kaelezea hili katika Surat al-Baqara. Sasa kusikiliza sio kwa sikio tu, bali kusikiliza ni kwamba na viungo vingine vinatakiwa vitulie. Lakini kusikia si lazima viungo vingine vitulie. Kwa hivyo kumbe kinachohusika katika kusikiliza ni sikio na viungo vingine. Kwa hiyo mwalimu akiwa darasani, mwanafunzi akawa yuko bize, yuko mashughuli na mikono yake na daftari lake, anakwenda huku na kule, yule hasikilizi. Japo yale yote yanayosemwa na mwalimu anayasikia. Mwalimu hutaka yule atulie, kwa sababu kutulia kunaambatana na kusikiliza. Kwa hivyo Musa anaambia fastami. Na wewe ukizungumza na mtu ukamuona yuko bize na mambo yake, We mwenyewe huridhika, unamwambia sikiliza basi, nakuambia nakusikia bwana. Au unanisikia vipi bwana, wewe uko bize eh? Kwa hivyo unataka kumwambia kwamba acha yote, viungo vyako viwe tulia, vitulie vyote, viwe vimeelekea kwangu, vinanisikiliza mimi. Lakini vile vile istami, kusikiliza kumetajwa katika Qur'ani kwa maana ya kusikiliza, kusikia na kutii. Pia hii maana inakusudiwa ndani ya Qur'ani. Na vile vile hata katika lugha zetu, lugha ya Kiswahili, ukisema kwamba huyu bwana hamsikilizi mzazi wake, maana yake ni kwamba hamtii. Kwa hivyo maana zote hizi zimekusanywa kwamba fastami lima yuha, kuwa tulivu, viungo vyako vyote usikilize na utii haya yote ninayokufunulia wewe. Naona leo tukomee hapa katika darsa yetu. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.